Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Baada ya kuagwa kwa siku 5 mfululizo kwa aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli katika mikoa mbalimbali na visiwani Zanzibar, mwili wa hayati huyo umepumzishwa katika kijiji cha Mlimani wilayani Chato mkoani Geita. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndiye ameongoza viongozi wa serikali, majeshi ya ulinzi na usalama, vyama vya siasa, dini na wananchi wa mkoa wa Geita katika mazishi ya hayati John Pombe Magufuli. Katika mazishi hayo, baadhi ya viongozi mbalimbali waliweza kutoa hotuba zao za mwisho kabla ya mwili wa hayati Magufuli kupumzishwa, ambapo maneno yao yakimuhusu yeye, maisha aliyoishi naye na vitu alivyovifanya kwa maendeleo ya Tanzania enzi za uhai wake. Miongoni mwa viongozi hao ni pamoja na aliyekuwa rais wa awamu ya pili Dr. Ali Hassan Mwinyi na aliyekuwa rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa upande wa aliyekuwa rais wa awamu ya nne wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema taarifa ya kifo ilikuwa jambo gumu kulipokea na kulikubali. Alieleza mahusiano yake na hayati Magufuli tangu alipokuwa waziri wake, ambapo amesema Magufuli alikuwa jembe lake, maana alimuweka kwenye wizara tatu zilizokuwa ngumu na wizara zilizohitaji mabadiliko ili anyooshe mambo. Alitoa mfano wa wizara ya miundombinu ambapo alimpa jukumu la kuunganisha mikoa ya Tanzania kwa njia ya barabara, kazi ambayo waliikamilisha. Rais Kikwete akasema, yalikuwa ni matumaini yangu na matarajio yangu angemaliza kipindi chake cha uongozi salama, akastaafu na kuishi maisha marefu baada ya hapo na kupata nafasi ya kutuzika sisi watangulizi wake ambao ni kaka zake. Hili la kututoka kabla ya kumaliza muhula wake na sisi kumzika yeye ni jambo ambalo sikuwahi kulifikiria kabisa. Amesema uongozi wake bado ulikuwa ukihitajika Tanzania na kuwa alikuwa akitamani akamilishe kazi yake nzuri aliyokwisha ianza. Jakaya amesema uwezo wa Magufuli katika uwaziri ulimshawishi kwamba anaweza kuwa rais na kusema kuwa yeye akiwa mwenyekiti wa CCM alipeleka majina matano kwenye chama chake na akasema hao wanaweza kuwa marais, na jina la Magufuli lilikuwa la kwanza kabisa. Pia alisema hayati Magufuli alikuwa rafiki yake sana waliyeshibana kipindi alipokuwa waziri wake. Yeye pekee ndiye aliyeweza kumtania kuliko mawaziri wengine wowote kwa sababu Wakwere na Wasukuma ni watani. Mstaafu Kikwete alisema urafiki wake na Magufuli ulichagizwa sana na urafiki wa wake zao. Mama Salma Kikwete na Mama Janeth Magufuli ni marafiki walioshibana tangu wakati wakiwa wanafundisha kwenye shule moja. Nilitamani Magufuli anizike, nilidhani ataishi aje atuzike sisi watangulizi wake, lakini leo tunamzika yeye. Umri wake bado unadai, hajamaliza kipindi chake. Nilipopokea taarifa za kifo za hayati Magufuli, sikulia kwa sauti, lakini machozi yalinitoka Ni siku ambayo nilipata uchungu ambao siwezi kuusahau. Kwa uchungu, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliyasema hayo. Lakini pia Rais mstaafu wa awamu ya pili mzee wetu Ali Hassan Mwinyi amesema Magufuli alishangaza ulimwengu kwa kujenga barabara zetu za lami kwa muda mfupi. Kwa kipindi cha miaka 5, nchi yetu imepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo, hata kuushangaza ulimwengu kwa mambo makubwa aliyoyafanya Magufuli. Ameunganisha barabara zetu za lami kwa muda mfupi wa miaka 5. Aidha, kuhusu swala la kuhamia Dodoma, hayati Magufuli alichukua miaka 2 tu, ila sisi wengine tulichukua miaka 40 na bado hatukutekeleza. Amefanya jambo kubwa sana. Hayo aliyasema mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Tanzania wa awamu ya pili. Lakini kwa upande wa kauli aliyoitoa rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akitoa hotuba ya wiki hii jijini Dodoma katika shughuli za kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, alivyosema kwamba kwa sasa yeye ndiyo rais. Kauli hii imerudiwa tena leo na marais wastaafu Dr. Ali Mohamed Shein, rais mstaafu wa Zanzibar, na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Tanzania, na kusema kwamba imewatia nguvu sana na wanaimani na yeye kwenye uongozi wake. Kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mungu ampumzishe kwa amani katika nyumba yake ya milele, mpendwa wetu, mwana wa Chato, mwana mapinduzi, jasiri mwongoza njia, baba yetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Amin. Niliye kusomea makala hii naitwa Tausi Khalifa.